Assalamu alaikum, hamjambo.
Assalamu alaikum, hamjambo. Kama kawaida yetu Jumapili Jumapili tutatoa story. Leo tutatoa story fupi. Sasa Sahla ndo atatutolea hiyo story. Hatuipi jina, nyinyi hapo ndo mtaipa jina, mwasikia?
Kulikuwa na mtu aliambiwa na mfalme atapewa shamba, lakini kulipata hilo shamba ameambiwa kadri anavyotembea ndo atapewa saizi ya hiyo shamba. Aseme akitembea step moja, shamba itakuwa ni step moja. Akitembea mita ngapi nini, hiyo yote itakuwa ni shamba lake. Haya, ikabidi aanze, akatembea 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 akatembea, ikawa ametembea sana mpaka yani ikafika pale amechoka, akasema acha nirudi, nikasema nachoka. Aya, roho ikamwambia utakosa shamba nini, akasema utapata kipande kidogo nini, akasema acha niendelee. Akaendelea hivyo hivyo, akitaka kurudi roho amwambia, yani roho amwambia asirudi nini, ikaendelea, akatembea sana mpaka ikapita masiku, akachoka na ikawa hawezi kurudi, manake huko aliko ni mbali na kwa mfalme na hana chakula chochote. Akabakia hapo hivyo hivyo mpaka akafa. Akafa kwa tamaa zake.
Story hii tumtolea story nzuri kwa Sahla hapa. Story hii inatufaidisha kwa kuwa tamaa ya ua, lakini nyinyi mweza kutoa faida ambazo mimi sijazitaja hapo, mu comment hapo chini. Ukiwa umependa hii story yetu, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment hapo chini.
Ukiwa umependa stori yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment hapo chini.